Haya, sasa ndugu zangu katika imani, Bwana Yesu asifiwe. Kwanza tumejitoa kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu na kuwatoa watu kwenye giza, kuwaleta kwenye nuru, na haswa kuwatafuta ndugu zetu katika kibinadamu Waislamu waweze kumjua na kumfahamu Bwana wetu Yesu Kristo. Hapa tuko na Omari Mwinyi ambaye tushaona mahali alikuwa na hudumu, na hapa pia ni sehemu yake ya ofisi, ambaye pia ni mwalimu wa madarasa, na unapoona hapa ndipo anapofundisha. Lakini kwa leo hakuna watoto, lakini kuna masaa yao ya kuja. Sasa mimi naomba tuweze kumsikiliza ushuhuda wake kwa dakika kidogo, alafu ndio tuondoke. Pia anahitajika kutolewa kwenye mazingira haya, na pia kitu cha kwanza tunahitajika tujue ya kwamba hapa alikuwa anakula na kukunywa na Waislamu walikuwa wanamshughulikia. Kwa hivyo nafikiri hilo tutaweza kuliongea baada ya kumaliza ushuhuda wake. Shalom.
My name's Omari Mwinyi, like you have heard.
Kama inawezekana ongea Kiswahili, maana watu wengi wanaosikiliza watakuwa wanasikiliza kwa Kiswahili.
Aha, kwa majina naitwa Omar Mwinyi. Kama nilivyosema, nimekuwa kiongozi wa kidini hapa kwa siku nyingi, nimefundisha msikitini na hapa nipo ni katika ofisi yangu ambapo ndipo napopata mkate, lakini nimesoma maandiko mara nyingi upande huu na upande huu, nikaguswa, Roho akanigusa na nikaona niko katika maeneo ambayo sistahili kuwa. Mwangaza ninao, nuru ninayo ya kuweza kuwahudumia watu, kuwapeleka katika njia iliyonyooka. I've been knowing Jesus, nimejua Yesu kitambo kabla ni siku ya leo, lakini kwa sababu za kifamilia, na nyinyi mnajua watoto watu wakiwa kwa dini ya Kiislamu, familia za Kiislamu zinakuwa na misingi mikali. So tunahitaji kucollaborate, tunahitaji kushirikiana ili hii kazi ya Bwana ikasonge mahali.
Asante.
Asanteni, Bwana awabariki sana.
Sasa Omari, ningetaka niweze kukuuliza mambo kadhaa, maana umeweza kuwa mwenye kusikiliza midahalo yetu ambayo tunafanya na Waislamu na mdahalo tuliofanya na Ustadhi Mazinge ule Habibu kwenye nchi ya Tanzania, na ninakumbuka ukinielezea kwamba bado ule mdahalo ulikugusa kufanya badiliko la maisha yako.
Yeah.
Ni ukweli?
Ni kweli. Kile kinacho nimekuwa mfuatiliaji sana wa midahalo. Nimekuona sana ndugu yangu Ndacha, nimekuwa nikifuatilia sana kila kukicha, si habari za kusikia, naziona sana na hoja ambazo zinajengwa, maswali ambayo yanajengwa yananipa moyo na ushujaa wa kuamini kwamba hii njia ya Yesu Kristo ndiyo njia ya haki, kweli na uzima.
Kuna mahali ambapo tulikuwa pale Maria.